Sunday,
Tukafundishwa neno inasema tutamani sana kujazwa na Roho Mtakatifu.
we were taught a word that says to desire to be filled with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika maneno yote haya ambayo tumefundishwa,
In everything we were taught,
ndipo kutakuwa neno letu hapa hapo, tutakwenda kukazia hapo hapo tu,
we'll also emphasize this and find our word for today.
na tutakwenda kuingia katika maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
And then we'll go into the prayers welcoming the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kusimama
We'll stand
na tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
and read scriptures from the book of Acts
Pale pale tulisoma Jumajana, tusoma 2:17-18, na mwingine atachukua Warumi 8:11.
2, and we'll also read Romans 11.
Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ndio itakuwa andiko yetu ya kwanza, 2:17 hadi 18 na Warumi 8:11. Nda kufatana katika jina la Yesu. Karibu msomaji wazuri.
Tusome Matendo ya Mitume
Jiandae Kiingereza tu.
sura ya 2 mstari wa 17 hadi 18.
Ndio.
Tunaruka Rumi sura ya 8. Tunaanza na Matendo ya Mitume kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu linasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Hallelujah.
Warumi ngapi?
Rumi 8:11.
Warumi 8:11 kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
Amen. Karibu Kiingereza.
Acts chapter 2, verse 17 to 18. In the last days, God says, I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see visions. Your old men will see dreams. Even on my servants, both men and women, I will pour out my spirit in those days, and they will prophesy. Romans chapter 9, verse 11. Yet before the twins were born or had done anything.
8:11.
Romans chapter 8, verse 11. And if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give you life to the mortal bodies because of his spirit who lives in you.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena. Tutakwenda kujifunza namna nne za kujazwa na Roho Mtakatifu.
We'll learn about 4 ways to be filled with the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Maana maandiko yako wazi yanasema
For the Bible is clear saying
katika Matendo ya Mitume 2:17 hadi 18, Biblia inakwenda kutushuhudia kwamba
in the book of Acts chapter 2, the Bible testifies saying
Mungu atakwenda kutimiza ahadi yake kupitia Roho Mtakatifu.
that God will accomplish his promise through the Holy Spirit.
Na hii Roho Mtakatifu itakwenda kuwajaza watu wote.
And this Holy Spirit will be poured out unto all people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunakwenda kuangalia Warumi nao 8:11 inakwenda kutusaidia tena kutukuambia kumbukumbu kwa
And we see in Romans 8:11, it reminds us, telling us
ule Roho ambaye aliyemfufua Yesu kaburini ndiye yule yule Roho ambaye anakaa ndani yetu, ambao Bwana alimtuma kwetu, ambaye ana uwezo wa kuuisha miili yetu ambaye ilikuwa kwenye hali ya kufa ipate kuishi tena.
that the Spirit that raised Christ from the dead is the same Spirit that is living in us, that has the power to crucify our bodies, that was in the nature of dying to be able to live again.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Tunakwenda kujifunza
We learn
Namna hine ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
4 ways to be filled with the Holy Spirit.
Maana tunakwenda kuona kujazwa na Roho Mtakatifu
For we see to be filled with the Holy Spirit is God's promise to every believer.
ni ahadi ya Mungu kwa kila haaminie. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Kwa kila haaminie.
For whoever believes.
Yohana 14:16, 17 inakwenda kutushuhudia kwamba
John 14:16 to 17 testifies, saying,
Yesu Kristo wakati alipokuwa anapaa kwenda mbinguni,
when Jesus was ascending to heaven,
haliacha anaongea kusema kwamba nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele.
he had spoken, saying, and I will ask the Father, and he will give you another helper to be with you forever.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tunakwenda kuona Yesu Kristo alipoahidi Roho Mtakatifu,
We see Jesus Christ, he promised the Holy Spirit.
alijua kwamba hapa katika ulimwengu hatuwezi kuendelea bila kuwa na Roho Mtakatifu.
He knew that here on earth, we cannot progress without the Holy Spirit.
Hatuwezi kuendelea bila kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
We cannot continue without being filled by the Holy Spirit.
Maana huyo Roho Mtakatifu ndiyo atakwenda kuwa msaidizi wetu, mwalimu na mfariji wetu.
For the Holy Spirit is the one who will become our helper, our teacher, and our encourager.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiangalia wakati wa zamani katika Agano la Kale,
If I look in the past, in the Old Testament,
Roho Mtakatifu alikuwepo.
the Holy Spirit was there.
Maana katika uumbaji
For in creation,
wa Mungu timilika katika utatu mtakatifu.
the creation was fulfilled in three ways.
Kulikuwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
There is God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ina maana Roho Mtakatifu alikuwepo.
It means the Holy Ghost was there.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini alikuwa amejifunua kwa watu moja moja.
However, he will reveal himself to certain people.
Alikuwa anajifunua kwa watu moja moja.
He would reveal himself to only certain people.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndiposa wakati Yesu alipokuja
That's when Jesus Christ came.
na wakati alipomaliza kazi yake, akawaagiza wanafunzi kwamba inanibidi mimi niondoke ili ule msaidizi hakuje kuwasaidia, hakuje kuwafariji, hakuje kuwa mwalimu kwenu, kuwakumbusha yale yote niliyowafundisha.
And as he finished his work, he instructed his disciples that I must leave, that the helper can come to help you, can come to comfort you, can come to be your teacher and remind you all that I taught you.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume
That's why we read from the book of Acts
1:2-1 hadi 4.
2:1-4.
Hapo ndipo sasa ile ahadi ambao Mungu aliahidi kwa watu wote ikapata kutimia siku ya Pentekoste.
That's why the promise was fulfilled on the day of Pentecost.
Watu wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wale walipokuwa katika nyumba ile ya kusubiri.
And they were all filled with the Holy Spirit, those who were in the house waiting.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia yangu inasema kwamba wakati Roho Mtakatifu aliposhuka, wale watu walikuwa wanawake na wanaume walikuwa 120 katika nyumba ile.
My Bible tells me that when the Holy Spirit descended, there were about 120 people in the house.
Lakini wakati walipokea ile nguvu, the way walikuwa wanaenda naenda kwenda natangaza neno la Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndivyo wengine walipokuwa wanaambukiwa na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu na kujazwa na Roho Mtakatifu.
But when they received the Holy Spirit, the way they would go and proclaim the word of God by the power of the Holy Spirit, other people will also receive the Holy Spirit and be filled.
Bwana Yesu asifiwe kanisa Bwana.
Amen, church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Warumi 8:11 inasema ni huyo huyo Roho Mtakatifu ambaye alihusika katika uumbaji,
And Romans says, it is the same Spirit that was there in creation, and the same Spirit
na huyo huyo Roho Mtakatifu alihusika kwa kumfufua Yesu kaburini.
that raised Christ from the dead
Ndiyo huyo huyo Roho Mtakatifu alishuka siku ile ya mitume, siku ya Pentekoste.
is the same Spirit that descended on that day of Pentecost.
Na ndiyo huyo huyo Roho Mtakatifu ambaye tunaomba kumuomba siku ya leo ili apate kushuka tena, apate kutusaidia, apate kuuisha mili yetu ambayo imekwisha kuchoka.
And it is the same Spirit that we pray to today, that he can descend upon us and help us and help our bodies that have been weary.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mwingine, ni huyo huyo Roho Mtakatifu moya tu.
There's none other but the same Holy Spirit.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Swali inakuja kwetu.
The question comes to us.
Je,
How?
unawezekana kujazwa na Roho Mtakatifu?
How can I be filled with the Holy Spirit?
Unawezaje kujazwa na Roho Mtakatifu katika siku ya leo?
How can you be filled with the Holy Spirit today?
Hata tuangalie hiyo namna nne sasa.
Let's look at these four ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona namna ya kwanza
We see the first way
ni umoja.
is through unity.
Wale wa mitume walikuwa na umoja, pamoja kwa umoja.
The disciples were together in unity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati walipokuwa na umoja kwa pamoja,
And as they had togetherness in unity,
huyo umoja haukuonekana kwa wazi tu.
it was not just revealed physically,
Ni umoja ambao ulianza ndani ya kila umoja.
but it was a unity that originated within every individual.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Umoja unaanza ndani ya mtu.
Unity begins within.
Hauwezi kuwa na umoja na mtu mwingine kama ndani yako hauna na umoja.
You can't have unity with another if in you there is no union.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Umoja ukianza ndani yako, ule umoja utakufanya wewe uwe na upendo.
When unity begins in you, that unity will cause you to have love.
Ule umoja utakufanya wewe kuwa submitted,
That unity will cause you to submit,
kuwa mnyenyekevu.
to be humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo umoja utakufanya wewe kujielewa.
That unity will cause you to understand yourself.
Ule umoja utakufanya wewe kujua nafasi yako.
That unity will cause you to know your place and position.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kisha huyo umoja utakwenda kuleta nguvu ndani yako na kuleta nguvu katikati hata ya watu wengine.
And that unity will bring power within you to even bring to other people,
Maana walikuwa pamoja kwa umoja.
because they were together in unity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka last week tulifundishwa kwamba
Last week we were taught
jinsi ya kushinda
how to overcome
nani conflict ambayo iko ndani ya mioyo yetu.
inner conflict.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nilikuwa nawafuatilia wa youth, walikuwa wanajifunza jinsi ya kushinda conflict ndani yetu.
For I was following the youth on how they were learning about how to overcome inner conflict.
Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Na moyo ukikuwa na umoja, wewe peke yako umoja uanze ndani yako,
And if your heart has unity within itself,
Roho Mtakatifu atapata nafasi ya kukaa ndani yako.
that's when the Holy Spirit will find a place to dwell in you.
Ndipo Roho Mtakatifu atapata kukujaza, maana wewe uko na umoja ndani yako.
And the Holy Spirit will fill you up, for you have unity inside of you.
Wewe unajiamini ndani yako.
You believe in yourself.
Wewe unamwamini Kristo ndani yako.
You believe in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Kristo uko ndani yako.
The love of God is within you.
Ule umoja ukawa ndani yako, ndipo unakwenda kuleta matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
When that unity is within you, that's when it breeds the filling of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inatupasa kuwa na umoja.
Therefore, we must have unity.
Na huyo umoja ni kwanza kuwa na umoja peke yako.
And you must first have unity with yourself.
Na huyo umoja huo utakufanya uwe na umoja Roho Mtakatifu.
And this unity will cause you to be one with the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Na kuwa na umoja hata na watu wengine.
And to have unity with other people as well.
Hiyo ni jambo moja ya kwanza.
This is the first point.
Haleluya.
Amen.
Ni namna ya kwanza ya kutaka kujazwa Roho Mtakatifu.
The first way to want to be filled with the Holy Spirit, you must allow unity inside of you.
Naomba kukaribisha umoja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu amesema nitamuomba Baba naye atakaa ndani yenu.
For Jesus said, I will ask the Father, and he will dwell in you.
Ukiwa na umoja ndani yako, utamuomba Baba ama kaa ndani yako.
If you have unity inside of you, you will ask the Father to dwell inside of you.
Haleluya.
Amen.
Ya pili ni kuwa na kiu ya Mungu.
And secondly, is to thirst for God.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na kiu ya Mungu.
Is to thirst for God.
Nini maana yake ya kuwa na kiu ya Mungu?
What is the meaning of thirsting for God?
Kiu ni hali ya ndani
Thirst is an inner nature
ya kutamani uwepo wa Mungu ukae ndani yako.
of longing for the presence of God within you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kiu ni hali ya ndani
Thirst is an inner nature
ya kutamani uwepo wa Mungu ukae ndani yako.
of longing for the presence of God to dwell in you.
Roho Mtakatifu hujaza wale wenye kiu na shauku.
The Holy Spirit fills those with the genuine desire and thirst for Him.
Maana ile kiu ya Mungu ndio inaleta
For that thirst for God is what brings a desire
ya wewe kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu.
for you to desire to encounter God in the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiangalia Zaburi ya 42
If we look at Psalms 42, verse 1 to 2 says,
1-2 nasema, kama paa inavyotamani mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku, e Mungu wangu.
as the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, O God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia andiko hili, ni kiu ya Mungu.
If we examine this verse, it is the thirst for God.
Huyu mnyama anaitwa paa,
This animal called a deer,
wakati anapokuwa na kiu, hali yake yote ya kuishi anakuwa anaonekana kama ananuka, anatoa harufu.
when they thirst, their nature is, you can tell by how they look, they start to smell.
Huyu mnyama anajisikia hana na amani ndani yake, mpaka aende kwenye mito ya maji apate kunywa maji, ndipo atapata kuishi tena.
They feel as if they have no peace until they go to the streams of water that they can receive water. Then they'll be satisfied.
Ndivyo kiu ilivyo.
That is how thirst is.
Wakati umesikia kiu ya Mungu, utatamani sana uwepo wa Mungu ukae ndani yako.
When you have the thirsty for God, you will desire the encounter and the presence of God to dwell in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuangalia Mathayo 5:6 inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki.
We see Matthew 5:6 says, blessed are those who hunger and thirst for righteousness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tuko tunajifunza njia nne ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
We're speaking about 4 ways to be filled with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Biblia inasema amebarikiwa mwenye njaa na kiu ya kumtafuta Mungu kwa haki.
The Bible says, blessed are those who hunger and thirst for God, for righteousness.
Ndipo Mathayo inatushuhudia, si ndio?
Amen.
Tukisema heri ni baraka.
If we said blessed, it is a blessing.
Amebarikiwa mtu yule ambaye ndani yake muna kiu, muna njaa
Blessed is the one who inside of them have thirst. They have hunger
ya kumtafuta Mungu,
for righteousness or seeking God,
ya kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu.
for wanting to be filled with the Holy Spirit.
Ina maana hauwezi ukajazwa na Roho Mtakatifu kama ndani yako haujajijengea mtazamo wa kuwa na kiu ndani yako.
Meaning you cannot be filled with the Holy Spirit if you have not built a kind of thirst inside of you.
Kama ndani yako haujajijengea nafasi ya kuwa na njaa ndani yako.
If you have not built a place of hunger.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inakwenda kutuambia kwamba inatupatia mfano tu wa kimwili zaidi.
The Bible tells us, it gives us an example that is very physical.
Njaa na kiu ni vitu vya kawaida katika ulimwengu wa kimwili.
Hunger and thirst are regular things in the physical realm.
Kisikia njaa anaomba atumie chakula akule.
When one is hungry, they must eat food.
Na mtu akiwa na kiu lazima atumie maji akunywe.
And when one is thirsty, they must drink water or something.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini maandiko matakatifu yanatushuhudia, yanatufundisha vitu vya mwilini?
Why does scripture teach us from material examples?
Ni mfano mkubwa sana ambao unaweza kuuchukua ili ipate kukusaidia, ili wewe uwe na njaa na kiu ya kumtafuta Mungu.
It's a great example that you can take to help you have hunger and thirst for God.
Najua mtu akiwa na kiu ya maji anafanya jitihada zote mpaka apate maji ya kunywa.
I know when one is thirsty and want water, they will do whatever it takes to find water.
Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akiwa na njaa anafanya jitihada zote mpaka apate chakula akule.
And if one is hungry, they will do whatever it takes to find food.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo naye Mungu anataka sisi tuwe na njaa na kiu ya kumtafuta yeye.
The same way as how God wants. He wants us to be hungry and thirsty for Him.
Sio tuwe na kiu na njaa ya kumtafuta yeye mpaka apate kujifunua katikati yetu.
For us to be hungry and thirsty for Him. That He can, until He reveals Himself to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Kuwa na kiu na njaa
Be thirsty and hungry for God, for the Word of God.
ya neno la Mungu. Haleluya. Maana unapokuwa na kiu na njaa ya neno la Mungu,
For when you have hunger and thirst for the Word of God, you will read the Word.
utalisoma neno. Haleluya. Utalisikiliza neno, ndipo utakwenda kushiba.
You will hear the Word. That's how you'll be satisfied.
Utu wako wa ndani utashiba, na ukishiba utakwenda kujionesha nje.
Your inner man will be satisfied. And once you're satisfied, it will manifest on the outside.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Biblia inasema aseme wana wenu mabinti wenu watatabiri, vijana wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
For the Bible says, That your children, your daughters will prophesy, your sons will see dreams, your elders will see dreams.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie, hauwezi kuota ndoto nzuri kama ndani yako hamuna neno la Mungu, kama hamuna ujazo wa neno la Mungu, hauwezi ukaota vitu vizuri.
Let me tell you, you cannot have a good dream if within you there is no word of God. If there is no filling of the word of God, you cannot have a good dream.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na huwezi kutabiri vitu vizuri kama ndani yako hamuna neno la Mungu.
And you can't prophesy good things if within you is not the word of God.
Maana utakachokitabiri ni neno la Mungu.
For your prophesy will be the word of God. What you'll prophesy is the promises of God.
Utakachokitabiri ni ahadi za Mungu.
What you'll prophesy is the fruits of the word of God that is within you, that will manifest outwardly as a prophecy.
Utakachokitabiri ni matunda ya neno la Mungu iko ndani yako. Ndio itatoka nje unaenda kuprophesize. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri wa last Sunday tuambia kwamba
The preacher last Sunday told us, when a prophecy comes,
tabiri inapokuja haikuja kubomoa kanisa,
it doesn't come for destruction to the church, but it comes to build the church.
inakuja kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ndani yako kama hamuna neno la Mungu, kama hauna na kiu ya kutafuta Mungu, utakwenda kutabiri maneno itavunja watu.
So if in you there is no word of God, if you have no thirst to seek God, you will prophesy things of destruction.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana utatabiri kulingana na hisia yako, hautatabiri kulingana na neno la Mungu linasema.
For your prophecy in accordance to your feelings, not in accordance to the word of God.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen, Church of God.
Kwa hiyo kiu
Therefore, thirst
lazima ipatikane ndani yako.
must be found in you.
Hiyo kiu ndio ilifanya wa mitume kusubiri kwa hamu.
That thirst is what made the disciples wait patiently.
Walichunga kwa hamu, wakiwa umoja kwa pamoja na kiu ya Mungu ya kutaka kupokea ile ahadi Mungu ajifunue kwao katika mji wa Yerusalema.
They wait patiently in togetherness and unity, as well as the desire for God, the desire to receive the promise, for God to manifest and reveal himself in Jerusalem.
Ilikuwa ni kiu ya kumungoja yeye Mungu.
It was the desire to await upon him.
Bwana Yesu asifiwe. Iye kiu inakuwa na utulivu, hiyo kiu inakuwa na uvumilivu, hiyo kiu ya Mungu ndani ndio inasababisha Roho Mtakatifu anashuka.
The desire comes with calmness. It comes with endurance. The desire for God is what allows the Holy Spirit to descend.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Haleluya. Swali, je, moyo wako una kiu ya kweli
Question. Does your heart truly have thirst
ya kumkaribia Mungu?
to go near God?
Maana ni wale wenye kiu na njaa
For it is those who are thirsty and hungry
ndio watakwenda kujazwa na Roho Mtakatifu.
that will be filled with the Holy Spirit.
Haleluya. Haleluya. Haijalishi kama una makosa na nini, ile kiu tu, ile kiu tu ya Mungu, kuja vile ulivyo na kiu tu, Mungu atakwenda kukusaidia.
It doesn't matter how many wrongs you have, just that thirst. Just that thirst. Come before God with your thirst, and God will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya tatu ni kuomba kwa kusudi.
Thirdly, is prayers. It's meaningful prayers
Kuomba kwa kusudi.
and purposeful prayers,
Yaani unaomba ukimaanisha.
meaning you're praying intentionally.
Ukiomba unaomba ndani yako muna kiu.
You're praying inside of you there is a thirst.
Unaomba juu ya kusudi fulani.
You're praying for a certain purpose.
Natamani kuomba juu ya kitu fulani.
You desire to pray for a specific thing.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuomba maombi inayo maanisha una uhitaji fulani. Yaani ndani yako unataka, yani unataka.
This is an intentional prayer saying that you are asking for something.
Yaani unatamani.
You desire something.
Tamaa yako ya moyo.
Your heart's desire.
Yaani unataka Mungu ajifunue.
You want God to reveal himself.
Unataka Mungu atende.
You desire God to do.
Ni maombi inayokuwa maombi ya imani.
It is a prayer of faith.
Ni maombi ambayo isiyokuwa maombi ya kurudi nyuma.
It is a prayer that is not of backsliding.
Ni maombi ambayo isiyokuwa maombi ya kuangalia mtu alitenda alifanya.
It is a prayer that does not look at what others did.
Ni maombi ambayo inataka wewe na Mungu ajifunue tu.
It is a prayer for you wanting God to reveal himself.
Ninaweza kuilinganisha ni maombi ya Mama Ana.
It is like the prayer of Anna.
Mama yake ya Samueli aliomba akiwa na machozi, maana alitaka Mungu amalize ule utasa wake.
Samuel's mother prayed with tears because she wanted God to finish her.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ya imani.
It was a prayer of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, aseme Eliya alikuwa mtu kama sisi, alikuwa ni mwanadamu kama sisi, alikuwa na damu na nyama kama sisi, lakini aliomba Mungu na mvua ikanyesha.
The Bible says in James, Elisha was a man like me. He was a human being like us. He had flesh like us. But he prayed to God and it rained.
Aliomba Mungu na moto ukashuka.
He prayed to the Lord and the fire came.
Hiyo ndiyo maombi ya imani, maombi ambayo unakusudia kitu fulani, unataka Mungu ajifunue, unataka Roho Mtakatifu akujaze.
That is the prayer of faith. A prayer that is intentional. You want God to reveal himself. You want God to fill you up.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ujazo wa Roho Mtakatifu
The filling of the Holy Spirit.
bila kuomba,
Without prayers,
kwa mtazamo wa kina. Kina maana kwenda deeper
if you go deeper in your heart,
ndani ya moyo wako, uko ukimngoja Bwana,
here you are waiting for God.
hauwezi ukajazwa na Roho Mtakatifu.
You won't be filled with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapoomba kwa imani,
But when you pray with faith
unao kiu na hamu na shauku
and you have desire and purpose
ya kutaka Mungu ajifunue kwako,
to desire God to reveal himself to you,
Mungu anaangalia matamanio ya moyo wako
God looks at the desires of your heart
na anakwenda kukujaza na nguvu yake.
and he fills you up with his power.
Na ile nguvu atakayokujaza nayo ndio itakupatia maono mema, ndio itakupatia vitu vyema, ndio itakupatia mawazo mema.
And that power that he fills you with will give you a good vision, will grant you good things, and will grant you a good mind.
Haleluya.
Amen.
Ndio itakupatia matamko kama tabiri njema.
Will grant you a good speech or prophecy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Wa mitume
The disciples,
walisubiri wakiwa na hamu,
they awaited with desire.
wakianza kuomba na kumsifu. Walikuwa wanasubiri, ilikuwa ni maombi ya imani.
It was a prayer of faith.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe maombi unatakayoiomba, maana leo tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu.
And the prayers you'll pray, for today we'll pray to be filled by the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho yule yule aliyefufua Yesu kaburini ndiyo anaishi leo.
For the same Spirit that raised Christ from the dead is the same Spirit that lives today.
Tunapomuomba kwa kina, kwa kutamani Mungu ajifunue, hakika ninakuambia hata vipofu wataona mahali hapa, hata viwete watatembea mahali hapa, hata viziwi watasikia mahali hapa.
When we desire him to reveal himself, truly I tell you, even the blind will see in this place. Even the lame will walk. Even the lame will hear.
Mungu atakwenda kujifunua kikubwa, kwa sababu kuna watu walijua kuomba kwa kina.
God will reveal himself because there are people who knew to pray intentionally.
Maombi ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Prayers of faith. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapaswa kuomba kujazwa tena.
We must pray to be filled again.
Nilikwambia Roho Mtakatifu
I told you the Holy Spirit
hakushuka tu paka ile siku ya nani ya Pentecost.
did not just descend on that day of Pentecost.
Hata kwa Agano la Kale alikuwa, lakini alijifunua zaidi katika siku ya Pentecost kwa watu wote.
Even in the New Testament, he was there. But he manifested himself in the Pentecost to all people.
Hata leo tukimuomba tena, anaweza akashuke tena.
Even if today we ask for him, he can come again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akashuke tena, anaweza kujifunua tena, anaweza kuuisha miili yetu tena.
He can descend again. He can reveal himself again. He can revive our souls again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo kisha kujazwa na Roho Mtakatifu, Paulo akasema, sio mimi tena ninaishi, lakini ni Kristo anaishi ndani yangu.
After being filled with the Holy Spirit, Paul said, it is no longer I who lives, but Christ who lives in me.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kuna wakati
For there are times Paul,
alipokuwa anafanya hotuba, kuna wakati wakina Simoni mchawi walienda kuamini
Simon believed
na wakatamani hata kipawa ambapo alikuwa anatumika nao.
and even desired the power that Paul was operating with.
Alitamani kulipa hata pesa kununua kipawa cha Roho Mtakatifu.
He even wanted to pay money to purchase the power.
Lakini Paulo akamwambia, aseme ukitamani wewe.
But Paul said to him, He said, if you desire it, we do not purchase it with money, but it's a power that comes from God.
Hiki kipawa hatukinunue kwa pesa, lakini ni kipawa kinashuka kwa Mungu. Mungu mwenyewe anashuka kwa tamanio ya moyo wako, kwa jinsi unavyomwamini na kumkubali, kwa jinsi unataka moyo wako akujaze, kwa jinsi unavyojiacha wazi mbele yake, kwa jinsi unajipeleka moyo wako mbele yake, Mungu anakuja kukujaza.
God himself brings it by the desires of your heart, based on how you desire him and him, based on how you want him to fill you up, based on how you open yourself to him, based on how you take yourself up to him, the Lord will fill you up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hatuwezi kununua kipawa na pesa.
We cannot purchase it with money.
Hatuwezi kununua miujiza na pesa.
We cannot purchase miracles with money.
Haleluya.
Amen.
Maana maandiko nasema aseme na signs hizi, hii miujiza hii itakwenda kuwafuata wale waaminio.
For scripture say that the signs, these miracles will follow you, the believers.
Wale waaminio.
The believers.
Haleluya.
Amen.
Sio wewe kuifuata miujiza, lakini miujiza itakufuata wewe.
Not for you to follow the miracles, but the miracles will follow you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua watu wengi kwa kutokujielewa wanafuata miujiza, wanaenda kwa maprofeti feki.
Many people, because of the lack of understanding, you follow miracles. They go to fake prophets.
Mtu anaambiwa ndani ya kanisa havue chupi yake ya ndani ili apate miujiza.
One is told in the church to take their inner clothes that they can receive miracles.
Hamjaona vitu kama hivi vinafanyika makanisa?
Do you see certain things happening like this in church?
Kwa sababu ya kufuata vitu vyenyewe vina kichwa na miguu, kwa sababu ya kutokuelewa wewe uko nafasi gani.
Because of following false things. Because of a lack of understanding of your position.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Miujiza itatufuata
Miracles will follow us
wakati tunapojielekeza mioyo yetu kwa Mungu, kutaka Bwana ajifunue katika maombi ya imani.
when we take our hearts to God and desire God to reveal himself.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Na ya mwisho
And lastly,
ni utii
is to obey and to be holy.
na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni utii na utakatifu.
Obedience and holiness.
Haleluya.
Amen.
Utii na utakatifu ni nini?
What is obedience and holiness?
Ni maisha ya muumini
It is a daily life of a believer.
ya kila siku
It is a believer's daily life
inayotamani kufanya mapenzi ya Mungu.
that desires to do God's will.
Bwana Yesu atufadhili.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Ni maisha ya muumini ya kila siku
It is the life of a believer
inayotamani kufanya mapenzi ya Mungu.
that desires to do God's will.
Kufanya mapenzi ya Mungu
To do God's will
ni ule utu wako wa ndani
is for your inner man.
utakwenda kukusaidia, unajawa na Roho Mtakatifu, unatamani hata kama ukikosea
It will help you be filled with the Holy Spirit. Even desire Him even when you sin.
unaenda mbele za Bwana,
You go before God and ask for forgiveness.
naomba msamaha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maana kuwa mtakatifu ni tabia ya kila siku, process.
For being holy is a daily process.
Sio kama hautakosea.
It's not that you won't sin.
Kuna wakati mtu anaweza kuangalia mtu tu anakosea tayari.
There are times you look at another person and already fall into sin.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Lakini hii tabia ya kutii neno la Mungu na utakatifu
However, obedience and holiness
ni tabia yako ya kila siku, una kujijengea kila siku.
is a daily character that you must make for yourself every day.
Unapomkosea Mungu, unaenda mbele za Baba.
When you sin against God, go before the Father.
Bwana, nimekukosea na kukosea kwa hiki na hiki.
Father, I sinned. I sinned through this and that.
Bwana, naomba nisaidie.
Father, help me.
Haleluya. So ni process ya maisha mpaka Yesu arudi.
Amen. It is a daily process of life until the coming of Christ.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka Yesu arudi.
Until the coming of Christ.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ni maisha ya kila saa.
Therefore, it is a daily life.
Unahitaji Mungu akutakase tena.
You need God to sanctify you again.
Amen. Amen, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Matendo ya Mitume 5:32.
Acts 5:32.
Nasema kwamba Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wale wanaomtii.
It says, the Holy Spirit, whom God has given to those who obey him.
Roho Mtakatifu Hawezi kuishi mahala pasipo na utii ama utakatifu.
The Holy Spirit cannot dwell where there is no holiness or obedience.
Haleluya. Maana wakati unaposikia akiendeki kwenye moyo wako, Roho Mtakatifu anakuyaka pale kuanza kukuhukumu ndani yako.
For when you see something not go well, the Holy Spirit brings judgment in you and tells you whether something is right or wrong.
Anakuambia hiki hakina sawa. Haleluya.
Amen.
Na unashuka, unaanza kuomba rehema.
And you go into asking for forgiveness and obey the word of God.
Hapo unaenda kutii neno la Mungu. Na unamchochea tena huyo Roho.
And then you draw near the Spirit and he finds a place inside of you.
Na anapata nafasi ndani yako. Bwana Yesu atusaidie, kanisa la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. So Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye kuwa hakuna utiifu aidha utakatifu.
Therefore, the Holy Spirit cannot dwell where there is no holiness or obedience.
Lakini unapomuomba, ule utakatifu utaingia ndani yako.
But when you seek him, that holiness will enter you.
Utii utaingia ndani yako.
Obedience will come inside of you.
Na yeye Roho Mtakatifu atakwenda kutuele ndani yako.
And the Holy Spirit will dwell in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Katika andiko la Warumi 8:11
In Romans 8:11,
asema huyu Roho aliyemfufua Yesu kaburini
it says the same Spirit that raised Christ from the dead
ndiye anakwenda kuisha maisha ya hali ya kufa
is the same one
na inakwenda kufanya kwa hali ya kuishi.
that brings us life.
Muumini akiwa na dhambi
When a believer sins,
ndani yake, mkikosa utii wa neno la Mungu, utakatifu umetoweka na Roho Mtakatifu ametoweka.
and inside of them they lack the obedience of the word, holiness is removed, and the Holy Spirit goes far from them.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini unapomuomba Roho Mtakatifu
But when you pray to the Holy Spirit,
kwa kuziungama zako na kutubu,
by forsaking your sin and repenting, God
Mungu anakwenda kuuisha nafsi yako tena.
will crucify your flesh again.
Ilikuwa na hali ya kuchoka, ilikuwa na hali ya kukata tamaa, ilikuwa na hali ya kurudi nyuma, ilikuwa na hali ya kujisahau.
One that was weary, one that had given up, one that had backslid, one that would forget themselves.
Lakini Roho Mtakatifu kazi yake ni kuuisha tena.
But the Holy Spirit, his job is to revive, meaning he revives you again,
Ina maana inakufufua tena ili upate kufanya mapenzi ya Mungu.
that you can do his will.
Kwa maana tunakuwa tunashauria sana Wakristo kupenda kuomba Mungu.
That's why we advise Christians to love prayers.
Wakristo kupenda kuomba Mungu.
Christians to love prayers.
Mungu awabariki nyinyi mlikuja kuomba.
God bless you who like to pray.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninaamini siku ya leo maombi tutakayoiomba hapa itakwenda kufanya impact ndani ya kanisa, hata ndani ya watu waliokuwa nje ya kanisa.
I believe today the prayers we'll pray today will make an impact in the church and people outside the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu yule aliyemfufua Yesu kaburini, Biblia yangu inasema hakuishia kaburini.
For the Holy Spirit, the one who raised Christ from the dead, my Bible says he did not stop there, but he raised Jesus Christ.
Huyo Roho Mtakatifu alimfufua Yesu, ndio aliwashukia mitume, na ndiye tunaomba kumuomba leo.
That's when he came to the disciples. Therefore, we must pray to him today.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya.
Amen.
Unajuaka kwamba vibambazi vinapashaka habari.
You know, walls also give news.
Unajuaka kama viti hivi vinaweza kupasha habari.
Even chairs give news.
Wakati mtu hata mwenye dhambi anaweza kuingia ndani ya kanisa, hata mchawi anaweza kuingia ndani ya kanisa.
When a sinner comes to church, even a witch can come to church, when they sit on one chair, by the power of the Holy Spirit from your prayers,
Anapoikalia kiti kimoja hapo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ya maombi yako utaomba leo, hapo hapo kitini ataweza kuanza kutubu na kuungama uchawi wake.
right away they'll begin to repent and leave their sins.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu anayejua kuomba hapa.
Amen. But there is one who knows to pray here.
Amena.
Amen.
Amena kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Amena kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Haleluya.
Amen.
Hii pointi yetu ya mwisho.
Our last point.
Ujumbe wangu unasema kwa pointi ya mwisho,
It says,
tii neno la Mungu
obey the word of God
na utakatifu
and holiness
ni funguo ya milango ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
is a key to open doors to the filling of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali yangu inakuja.
My question comes,
Je, kuna jambo linalozuia Roho Mtakatifu asikujaze siku ya leo?
Is there anything hindering the Holy Spirit from dwelling within you today?
Na kama kuna hilo jambo, tutaomba kusimama na kuomba.
And if there is anything, we'll ask that you stand and pray.
Na maombi yetu ya leo itakuwa ni kujazwa Roho Mtakatifu.
Our prayers today will be to be filled with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba umoja,
We'll pray for unity,
kuwa na kiu,
to have thirst,
kuomba maombi ya bidii, maisha yetu ya utii na toba.
to pray fervent prayers, to live a life of obedience and repentance.
Na hapo tutakwenda kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu.
And we'll pray for the filling of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuomba. Amena.
Amen.
Ukiomba kwa sauti ndogo sawa.
If you pray with a small voice, it's okay.
Ukiomba kwa sauti kubwa sawa. Lakini tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu.
With a loud voice, it's fine. But we pray that you be filled with the Holy Spirit.
Mungu atujaze tena na tena.
For the Holy Spirit to fill us again and again.
Amen.
Amen.
Atupatie kiu mpya ya neno la Mungu na kumtii.
For Him to give us a new thirst of the Word of God and obedience.
Haleluya. Haondoe vikwazo vinazozuia Roho Mtakatifu asitujaze na atupatie umoja.
To remove every offense that hinders the Holy Spirit from giving us unity.
Tutakwenda kusimama.
Let us stand.
Haleluya. Karibu mpigaji wa ngoma. Ushuke Roho wa Bwana ushuke utujaze furaha.